Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana.
Ambonde mme wangu, wewe ndio unakwenda mjini hivyo baba. Sasa ukienda huko sina sio tu unatusahau moja kwa moja, uwe unatukumbuka. Hali yangu ndo kama hivyo, niache. Ndugu zako ndo kama hao, hauchi unakucha. Sasa baba, sio unaenda huko tena unatusahau moja kwa moja baba. Upatacho tukumbuke, ukosapo pia utukumbuke.
Niombe dua mke wangu.
Inshallah mie kila dua nitakuwa nakuombea. Nitaamka usiku wa manane, nitasoma surati Istikhar, nitakuombea kwa kila lililo jema mume wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Amina baba.
Dada mtu, mimi ndo kama nilivyokuambia hivyo, lengo kubwa ni kutafuta tu hivyo vijibarua barua, yani kazi yote nitakayoipata mimi sita sita kuifanya kwa ajili ya kuja kuendeleza ile gurudumu hapa nyumbani.
Shemeji yangu Mbonde, wewe huachi? Hao kwa mjini unaenda kutafuta kazi gani? Wakati nasikia mjini watu kibao wanatafuta kazi hawajapata. Wewe utaenda kufanya kazi gani mjini?
Hiyo inategemea mtu mwenyewe anatafuta kazi gani. Kutafuta kazi za shule utakosa, lakini mjini kuna kosa kazi kweli?
Wewe shemeji yangu anataka kufanya hadithi ya fisi. Wewe shemeji yangu lazima nikwambie. Unajua fisi alikuwa harusi hizi zote akataka kula kwa roho wake. Akaenda harusi ya kwanza akakuta watu wanapambia wale, akasema yes, naenda harusi ya pili nikirudi huku nakula. Kaenda kule anakuta watu wananawa mikono, akasema ah, ngoja nirudi kule nilikotoka. Kurudi anakuta watu wanakunguta majamvi. Kwa roho wake akakosa yote. Ndio wewe shemeji yangu. Uende mjini kazi usipate. Urudi hapa tushalima tushavuna, utabaki unang'aa sharubu kako na godoro.
Lakini mimi si fisi, mimi binadamu na akili zangu timamu. Nikiona kama kazi hakuna nitawahi kurudi mavuno.
Sawa shemeji yangu, mimi sikuvunja nguvu na kuomba Mwenyezi Mungu akujalie uende ukapate kazi unaoitafuta, lakini kumbuka unaniachia ulezi na mimi hapa sina mume, kazi yangu ndo hii. Yule dodo umemwacha ni mjamzito. Tena sio unaenda mjini unakuta wanawake wanaojua kuvaa kiatu cha gorofa kaka. Dodo unamwacha. Mwenyezi Mungu atakuona.
Hiyo haiwezekani hilo. Wala mimi siko na hivyo yani, unafikiri tena nifike na mji unibadilishe? Hujaja vihevi hana unafanya nini wewe vaveje?
Mcheke Zubeda mie.
Bwana usijali mimi bwana, nikisema nisubiri chakula nitakwambia nachelewa. Kwa bora niwahi tu basi, au sio?
Mimi sikutoi, yani hata kukwambia sina. Wewe safari njema.
Dodo huyo.
Twende twende mpaka kwajengwa viatu vya juu juu sivai kigomoka mwenda Twende twende mpaka kwajengwa viatu vya juu juu sivai kigomoko mwenda Twende twende mpaka kwa mwenda viatu vya juu juu sivai kigomoko mwenda.
Ah. Unaona, watoto wangu unanitia uvivu. Ndio maana umezima redio pale, kumbe unagonga vitu. Eh.
Isa enzi zangu hiyo sasa nikianza kuimba.
Enzi yako hiyo kakutuma. Umeimba kwa bibi.
Tunaenda vipi unajua?
Twende twende mpaka kwa Gwenda viatu vya juu juu sivai Kigomoko mwenda
Ndio. Ah, tulime sasa. Mambo ndio maana unataka kuja kulima peke yako. Ufanye vurugu.
Ikba, inabidi sasa hivi shemeji yangu we ndo baba wa familia, musimamie majukumu yote ya huku shamba.
Na maana unavyoniambia hivyo watoto, kwani ni mimi baba wa familia? Kuna wadudu. Na maana kwani kaka ndo arudi tena au inakuwaje? Mbona sikuelewi.
Kakako atakuwa anarudi lakini mara moja moja, lakini huku mara nyingi itakuwa mimi, wewe na Tunu. Kwa hiyo mambo yote ya shamba ukuniachie mimi, nitakuwa nalima kila kitu nafanya mimi. Alafu wewe uchukue kidau cha kakaako uende ukavue ili tupate na kitoweo. Mimi natafuta chakula, wewe unatafuta kitoweo. Sawa eh?
Sawa, lakini mambo ya shamba ujue ni watoto magumu peke yako na kuhurumia.
Kazi umaskini ndo karakana ya kujaribia utajiri. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo siwezi kulazimisha kulima, nikichoka naacha. Nikipata nguvu zangu nakuja nalima kama kawaida.
Basi usijali, mimi nitakachokifanya, unajua siku zingine kule samaki si wanatema. Dau likikubali kule samaki kidogo wanatema. Sasa nikipata samaki ambao watatuwezesha ukaa siku mbili tatu utakata huo mdizi sasa.
Anapalilia kwa, unaona majani imeotea. Yakiotota majani kama hivi pembeni na kwa haukui uzuri.
Kwa nikipata samaki ambao watatuendesha siku mbili tatu, itabidi tu nitulie ili nikusaidie saidie kidogo mambo ya shamba. Sababu ndio hivyo, unajua mimi ndio wewe ndio mimi. Unaona? Mimi sipendi kwa sababu kaka hayupo uanze.
Twende twende mpaka Kagenda viatu vya juu juu sivai Kigomoko mwenda Lima bwana we, kazi na dawa.
Ai. Hapo utakute. Oh. Siku hizi tutakatiana ngwe. Nakukatia yako umalize na kata yako, kwa sababu naona unanitegea tegea sana.
Wewe hapa mimi nige changu.
Shana ndugu yangu
Sikiza, usiniambie kitu ujue. Hapa uondoke ujue.
Sasa tatizo nilikuwa ndugu yangu.
Wewe uniletea habari gani? Unaletea kaza mimi uniletea habari kavu?
Hebu tulia basi ndugu yangu, sasa tunaibishana cheki watu mwanangu anatuangalia mwanangu, cheki rafiki yangu.
Nikuletea sikia. Nige changu.
Mpango gani unanifanyia wewe? Sasa nikamate basi niambie taratibu basi.
Sikia mwanangu. Nipe changu
Sasa uniambie taratibu sasa, siongee taratibu ndugu yangu.
nige changu.
Tulia basi, hebu subiri sema kwani pesa au sio?
Nani nitulie kitu gani?
Hebu subiri, subiri.
Ah, toa.
Subiri taratibu, subiri basi.
Usiniletee mpango wa kijinga jinga hapo.
Sasa nikaba mshikaji wangu, sasa unaniambia kubishana mbele za watu mshikaji wangu.
Sasa usiniletee habari za kipuuzi.
Pesa yenyewe ndogo tu rafiki yangu unazungushana tu.
Nige changu.
Hebu tulia sasa, kwani unadai zote?
Ah, toa basi.
Toa wapi?
Ah, wewe usitaki kuniletea habari kavu ujue. Usiniletee habari.
Sasa unadai zote ndugu yangu, sasa subiri sasa.
Achia! Nitakuzingua.
Kwani hebu subiri, hebu shilingi ngapi?
Nitakuzingua ujue.
Hebu subiri kwa bado shilingi ngapi?
Hebu achia.
Sasa tutakuachaje zote? Kwani unadai zote?
Wewe sasa kumbe kesi gani?
Unadai zote hizi?
Sikiliza, alafu sikiliza. Ukileta tena habari za kipumbavu kama hizi hapa siku nyingine nakuzingua, afu hichi kidude nitakuja kukichukua ujue.
Vipi ndugu? Vipi hali? Unanikumbuka mimi?
We vipi wewe, nikumbuke umekuwa rais mstaafu, ongea shida yako nini?
Kuna siku moja nakumbuka kama nilikusaidia. Ulikuwa na basikeli yako imeharibika hivi unauzauza vyombo nikakusaidia.
Mangapwani? Samahani sana ndugu yangu bwana. Sorry bro, unajua yani naomba unisamehe kwa hichi ambacho kwamba kimetokezea hapa.
Usijali.
Unajua tena mambo ya vijana. Ila siku hizi ile biashara ya vyombo nimeshaachana nayo.
Usijali.
Siku hizi nauza mitumba. Umeona wale? Ukipinda tu pale utakuta banda la kwanza, la pili, la tatu. Ndio nipo pale.
Sawa sawa.
Okay, sijui ulikuwa unaelekea wapi nikusaidie mzigo wako. Ila sasa kabla ya kwenda safari yako, naomba chakula cha mchana leo kale kwangu.
Usijali.
Maana ile siku zile wema ambao kwamba umenitendea kiukweli cha kukulipa sina. Leo nimeamini kama Wazanzibari wa karibu.
Usijali, usijali bwana, asante. Mimi nashukuru sana sana.
Sema ujue niko bechula, kwa hiyo masuala ya kukorofisha wanaingia mwenyewe au nikupeleke hotelini?
Hapana, wewe vyovyote tu ndugu yangu. Hata hapo kwako ingekuwa afadhali zaidi hapo.
Au sio? Basi fresh, yani tatizo.
Naona mnashikana bwana.
Weje yule mtoto. Jisikie huru ndugu yangu. Mimi nadiriki kusema kwamba nimepata kaka kwa sababu hapa mimi ni mgeni, sina ndugu wala jamaa. Mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo na nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta maisha tu.
Kwa hiyo ina maana wewe kama mgeni hapa kwa nani?
Hili banda mimi ni langu. Ni langu, mali yangu kabisa yani, kwa sababu kuna mzee.
Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni.